Ya, karibu sana mtazamaji wetu siku ya leo katika kipindi chetu cha Overcomers Ministry. Hii ni channel ambayo ilianzishwa na Rose ambaye ndiye patron wa hiki kikundi, na wakati alianzisha hiki kikundi aliweza kuanzisha kama platform ya watu ambao wamepitia mambo ambayo ni mazito katika maisha. Kwa mfano watu ambao wamekuwa raped, watu ambao wamepitia violence kama gender based violence, watu ambao ni walemavu. Pengine mtu hakuzaliwa akiwa mlemavu, lakini katika maisha yake akajikuta akiwa mlemavu. Pia kushughulikia watoto ambao ni mayatima na watu ambao pengine wameathirika kwa sababu ya ugonjwa wa HIV and AIDS, watu ambao wameweza kukuwa na ugonjwa wa COVID na wakapona. Haswa sana tunazingatia watu ambao wameweza kuovercome matatizo ambao wamepitia katika maisha. Na tunaye mgeni wetu wa siku ya leo ambaye ako katika mtandao wetu, na karibu sana mgeni wetu siku ya leo.
Asante sana kwa kunialika Overcome Ministry.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Charles Maina na nimezaliwa katika Central Province, mahali kunaitwa Nyeri, village inaitwa, constituency inaitwa Agothi location na village called Kiawaiganje. Nilipozaliwa, nilizaliwa na nikaenda nilipozaliwa na wazazi wangu huko, wakanilea na wakanipeleka shule, na nilipomaliza shule, wakati ule nilimaliza shule, nilikuja Nairobi kutafuta kazi. Na kuja harakati za kutafuta kazi nilipata kibarua katika kampuni inaitwa Unga Limited. Huko nishafanya kibarua for 5 years nikiwa mfanyikazi huko, na ndio hapo sasa, kutoka hapo kaendelea na nikawacha kibarua na nikaanza kazi yangu ya biashara. Biashara yangu ya kwanza nilianzisha kazi ya kuuza makaa. Nikauza makaa miaka kama miaka 2. Kutoka hapo nikaona hiyo biashara pia inanichoma. Nikatoka kwa hiyo biashara ya makaa nikaanza biashara ya kuuza maji. Kuna wakati kulikuwa na uhaba wa maji sana hapa Nairobi. That was 1998. Nikaanza kuuza maji. Sababu naishi sehemu inaitwa Embakasi, ile inaitwa Jilo location. Sasa nikiwa hapo nikauza maji, maji ikafika kikomo. Ilipofika kikomo, nikaanza biashara ya kuuza marimari. Marimari nimeuza, nikauza marimari, na ile marimari nikaona ikakuwa na watu wengi sana, haina pesa. Nikaondokea hiyo biashara pia. Nikajiunga na biashara ya chakula. Nikafungua kazi yangu ya hoteli. Sasa nikaendelea na hoteli yangu, nikaendelea na hoteli yangu mpaka mwaka wa 2012. 2012 nikienda nyumbani kwangu, sababu silali hapa kwa kazi, nalala mahali kunaitwa Dandora, natoka pande hii napanda gari naenda Dandora. Sasa kulikuwa mwendo wa saa 3:30 ya usiku. Nilienda nikashuka gari vizuri na nikaanza kuteremuka, kuna kamteremko nateremuka miguu ndio nifike kwangu. Kwangu ni kutoka kwa barabara ni kama 200 meters. Nikakutana na vijana kwa chochoro. Walikuwa vijana kama 8. Sikuwa nadhani hao vijana wako na mambo ingine mabaya wala nini, lakini waliniweka katikati, nikajiona niko katikati, na sasa nikaona sasa niko katikati ya watu sio wazuri. Kijana mmoja akakuja na kisu, alikuwa ananiaim kunidunga shingo, na nilikuwa nimebeba bagi, na hiyo bagi ilikuwa na chakula, ilikuwa mzito. Kulikuwa mwezi wa 4 2012, sijasahau tarehe 12. So mimi kwa harakati hiyo, unaona sasa ni kifo, unaona na macho, mimi nikainama, bagi naye ikaninyonga. Nikainama, nikadungwa kisu ya kwanza, sikuanguka. Nikadungwa ya pili. Sasa hiyo ya pili ndio iliniweza. Nikaanguka na nikasirai. Sikujisikia tena. Sasa hapo nilijisikia nikiwa nimepelekwa hospitali Kiambu.
Ndio sasa nilijua niko wapi the following day. Nikajikuta niko kwa kitanda ya hospitali Kenyatta, Kiambu, nikiwa admitted. Sasa nikiwa huko kuna my cousin yeye hukaa Kiambu. Akapigiwa simu na bibi yangu usiku. Akakuja mapema asubuhi na mapema. Akakuja kuniangalia. Akakuja akaongea na daktari na daktari akamwambia, sasa hapa ni lazima ulipe ambulance na ambulance ya hapa iko Thika na itarudi hapa saa mwendo wa saa 8. Akasema it's okay. Sasa akalipa 1500. Gari ikakuja saa 8. Nikawekwa kwa ambulance, nikapelekwa Kenyatta na nikakuwa admitted ward 6. Nikakaa huko for 2 good month. Sasa nikiwa huko sina hela ya kulipa hospitali, hata ya admission sikupata, lakini kwa hisani ya roho ya Mungu hao madaktari walinionea huruma, wakakubali kuniadmit hata kama hakuna pesa. Sasa nikiwa huko sasa nikaambiwa, sasa utapewa ruhusa uende nyumbani ukujage kliniki. Na mimi nikaandikiwa barua ya discharge. Sikuwa hata na ndururu, bibi yangu hana pesa, cousin yangu hana pesa. Na sasa nikiwa huko ndio nilipata mtu mmoja alikuja kuniona, na alipokuja kuniona, she is my cousin, ako na msichana yake anaitwa Njoki. Njoki wakati nilimuona for the first time akiwa mtoto alikuwa kama miaka 2, na sasa ni mtu anafanya kazi. Sasa hata alikuwa anakuja huko, yeye anafanya Kenyatta, lakini hanijui. Akaletwa mahali niko na mama yake. Huyo msichana ndiye alinilipia bill yangu na akanipeleka kwangu nyumbani. Sasa kuenda nyumbani nilikuwa sasa ni kubebwa na bebwa, sababu sikuwa hata na wheelchair. Sasa ni kubebwa, watu wanaitwa wananibeba kama gunia, wananipeleka kwa kitanda. So nikaambiwa next week unarudi nini kliniki. Sasa nikajiuliza, Mungu wangu, sasa kliniki nitaenda na nini na mimi siwezi amuka mahali niko? Ndio bibi yangu akashughulika, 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 akapata wheelchair ya mtu alikuwa mlemavu. Huyo mtu akakubali kunisaidia naye nipelekwa Kenyatta. Kaenda kliniki, daktari akaniangalia na nikamuuliza daktari, niambie ukweli, kulingana na vile niko, nitapona ama nitakaa namna gani? Na daktari akaniambia, wewe siwezi kukuambia hutapona na siwezi kukuambia utapona, sababu spinal ni kazi ingine ngumu sana. Kazi ngumu sana. Siwezi kukuambia hutatembea ama hutembei, lakini it will take time. So mimi nikakaa tu kwa wheelchair, saa hiyo kwa wheelchair nafungiwa na mishipi huko, manake natetemeka hata siwezi kukaa chini, nauliza saa ngapi nitarudishwa kwa gari nilale. So mi nikarudishwa nyumbani, nikawekwa kwa kitanda, wheelchair ikarudishiwa mwenyewe. Sasa mwenyewe mzee mwingine akakuja kuniona. Akiwa kwa kitanda, kaniuliza ungetaka nikusaidie na nini? Kwa sababu nilikuwa natamani kuota jua nje na mimi nawachagwa kwa nyumba, nikamwambia wheelchair. Alienda akaninunulia wheelchair, akaniletea. Sasa nilikuwa naitiwa vijana, wananiinua, wananiwekea kwa wheelchair, nawekwa nje niote jua. So mi nikakaa, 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 ikifika kwenda kliniki, natafutiwa watu, wananibeba, manake mahali nakaa siwezi, wheelchair haiwezi tembea. Sasa watu wananibeba juu juu, napelekwa naingizwa kwa gari, na wheelchair inawekwa kwa boot, napelekwa kliniki Kenyatta. Sasa kutoka hapo, ndio sasa nikaona kweli shida imeingia na niko na watoto wadogo. Sasa nitafanya namna gani maishani yangu? Bibi yangu hana kazi, is a housewife, sina la kufanya, sina wazazi. Mimi kwetu dada yangu ni wameoleka na watu hawana nguvu, ati naweza kumulilia anisaidie, na hao ni watu hawana kitu. So nilikuwa na challenge mingi sana sana. Naye bibi akafunguka macho.
Anaitwa na wamama kuja ufue nguo, angalau upate kamia mkule. Akaanza hiyo kazi ya kufua manguo, ndio sasa analeta chakula kwa meza. So nikaenda nikafanya tukakaa miezi 8 ikaisha. Nikiwa kwa kitanda tu. Sasa siku moja kukakuja mzee mmoja alikuwa anakuja kuniona, rafiki yangu. Akaniambia leo wacha nikushike mikono nikutembeze. Aliponishika mikono tukatembea natetemeka. Nikamwambia wacha nijishikilie kwa ukuta na wewe unishikilie nyuma, nikisikia kuanguka niweke chini. So tukiwa hapo tukakaa, tukakaa, nikasikia kutetemeka kutetemeka, nikamwambia sasa nimechoka, nirudishe kwa kitanda. Nikarudishwa kwa kitanda nikakaa. Akakuja siku hiyo ingine pia akanitoa nje, anatembea na mimi, anatembea na mimi. Nikienda wiki 2 akaniletea walking stick. Nikashika, akanitembeza, nikanitembeza. Alikuja nini siku kama 5 hivi. Siku ya 6 nikaweza kutoka kwa gate ya plot mpaka mahali choo iko. Lakini kwa choo siwezi kujipeleka. Manake hata choo nilikuwa nimewekwa catheter. Singeenda choo ya nini, singekojoa kawaida, nilikuwa natumia mpira. So kutoka hapo nikakaa, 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 nikamaliza na hiyo catheter almost 2 years. Siku moja nikasikia mkojo inanichoma, nilikuwa nimeambiwa ile sign nitasikia, sign hizo niite daktari. Na nikapigia daktari simu akakuja akanitoa. Sasa nikaanza kwenda kukojoa kawaida. Toka hapo sasa ndio nikakaa, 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 nikakaa. Ndio nilifikiria sasa akili yangu haijakuwa mlemavu. Nikipata kitu naweza fanya kitu, niletee watoto yangu kitu ya kukula. Sababu hata nikiwa mgonjwa ananiuliza, baba nataka sweet, baba nataka maziwa, baba nataka kalamu. Sasa nashindwa nitamwambia namna gani. Na ujue kama sisi wanaume kuomba bibi ama kuambia bibi ati mtoto anataka kalamu, unaona haya sana. Sasa mimi hapo nikaanza kutoka Dandora mpaka Njiro, mahali nilikuwa nimezoea, mahali nilikuwa nafanyia kazi. Sasa nikakuta ile kazi yangu ilikuwa hapa, mwenye nyumba alichukua nyumba yake, vitu yangu zote ilienda, sasa sina kitu naweza ita kitu yangu. Sasa ndio nikaanza wale watu marafiki kunisalimia, kuniambia pole, ile tusenti walinipatia. Mimi nikaanza kuzungusha tuswiti twangu hapa na pale. Zungusha, kuzungusha, kuzungusha. Mtu mmoja akakuja akaniambia nitakufundisha kutengeneza sabuni ya maji. Ukiwa na hiyo sabuni ukiuza, si utapata kitu ya kupelekea watoto. Na ni kweli akanifundisha na nikajua kutengeneza. Na hata wa sasa hiyo sabuni mimi nauzaga. Nikipata 200, 300 napelekea watoto wangu nyumbani.
Yeah, tumeshukuru sana Bwana Charles na tumesikia vile umepitia mambo magumu na mwishowe ukapona, hata kama hukuweza kurejelea maisha yako ya kawaida, sasa unaweza patia watoto wako kitu ambacho wanaweza pata cha kukula. Lakini sasa ni kitu gani unaweza tamani kufanya katika maisha yako ili uweze kujimudu zaidi katika maisha?
Katika maisha yangu kuna kitu moja mi najua. Na mi nikipata mfadhili watu ama pesa, nipate pesa saa hii, nipate oven ya mikate ikiwa complete na vitu yake yote, naweza tengeneza keki, naweza tengeneza mikate na niuze na inunuliwe na watu na nipate pesa ya kulea watoto.
Ya mtazamaji wetu, umesikia hiyo safari ambayo mzee Charles amepitia, na unaweza tupatia nambari yako ya simu ili kama mtazamaji anaweza guzwa na pengine mtu ako hapo anaweza kufadhili kukuwa na hiyo machini ambayo unahitaji ya kutengeneza ama ya kubake cake, tupe nambari yako ya simu ile wanaweza wasiliana na wewe.
Ukitaka kuwasiliana na mimi, namba yangu ya simu ni 0713 24 2900. Nirudie tena 0713 24 2900.
Yeah.
Ya, ametupatia nambari yake ya simu, hata utaiona katika kamera yetu hapo chini. Na kikundi hiki cha Overcomers unaweza wasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0750687524. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu Charles ni one of the overcomers, ametoa ushuhuda wake, na labda uko hapo unapitia mambo magumu, huko peke yako katika hii safari, kwa sababu tumemwona mshindi wetu wa leo ambaye ameweza kuovercome, amepitia magumu katika maisha, lakini ako na ushuhuda. Kwa hivyo tunashukuru Mungu siku ya leo, na ni asanti sana watazamaji wetu, na Mungu awabariki.
Amen.
Yeah.